Utamaduni ni asili yetu, lakini pia sanaa ni ajira kwa Watanzania na ulimwengu wote kwa ujumla. Bila kusahau, Mungu amempa kila mtu kitu kimoja cha pekee cha kushangaza ulimwengu. Mimi ni G Miles, hii ni Yuboxtv. Nimekutana na kikundi cha Dunga Group. Karibu ujionee jinsi gani watu hawa wameamua kushangaza ulimwengu. Hiki ni kikundi cha sanaa ambacho kimeajiri watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Hii yote ni kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Niko hapa na kiongozi wao ambaye yeye alikuwa na ndoto ya kuanzisha kikundi ili tu kukidhi kupata mahitaji yake ya kila siku. Karibu sana baba.
Asante sana.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Paulo Benedicto Luoga.
Natamani aniambie kitu gani kilimsukuma hadi akaanzisha kikundi hiki.
Kitu kilichonisukuma kuanzisha kikundi hiki ni kwa sababu ya kujiajiri, ili tupate ajira kwetu sisi walemavu na kwa wale wasiokuwa walemavu.
Kwa nini haukufikiria kwenda kuomba ukaamua ujiajiri?
Ile kwenda kuomba niliona kwamba nadhalilika, kwani Mungu ameniumba kuniwekea kichwa na mikono. Tofauti yangu ni miguu tu kwa ulemavu. Nikaona bora nijiajiri na mimi angalau nijiingizie kipato kwa kupata hii ajira kuliko kuomba.
Kikundi hiki kina muda gani tangu ukianzishe?
Kikundi hiki sasa hivi kina miaka 38 tangu nikianzishe.
Kikundi kina miaka 38 na Waswahili wanasema Mungu hakunyimi vyote bwana. Yeye akaona amepewa kichwa, amepewa mikono. Tofauti yake yeye na wewe ni miguu tu, akaamua kujiajiri. Umeajiri watu wangapi?
Nimeajiri watu 13.
Na katika malipo inakuwaje?
Katika malipo ni kipato ninachokipata huwa kila mtu tunakwenda nao na wagawia wote tunakwenda sawa kwa sawa.
Mwitikio wa watu au jamii kwa ujumla juu ya hiki kitu unachokifanya uko vipi?
Mwitikio kwa kweli ni mzuri sana. Watu tunapofikia sehemu kufanya hii kazi wanaitikia sana sana.
Mnatisha sana watu wangu kwa sababu mnawapa support watu wangu wa nguvu ambao wao wameamua kujiajiri. Nageuka upande wa pili nakutana na baba. Habari yako?
Habari ni nzuri.
Baba, una familia?
Mimi na familia ya watoto 6 na mke mmoja.
Na wote unakizi mahitaji yao kwa kazi hii?
Na wote napata mahitaji kwa kuwalisha kulingana na kazi hii. Kwa sababu unajua ukiwa na familia lazima ubuni mbinu ya kwamba hao watoto utawalisha kwa vipi. Baada ya kuona kwamba nikiingia kwenye ajira kuombaomba watoto wangu hawatasoma, watoto wangu hawatakula vizuri, na mimi nitaendelea kusumbua wananchi, kwa sababu nikienda kwenye eneo sahihi la kuanza kuombaomba naweza kawa na kahela kadogo kanamsaidia kwenye usafiri wake, na mimi nakaomba, nasababisha anaweza akanipa, lakini akiondoka pale atakuwa na mawazo kwa sababu kwamba kahela kalikuwa kakinisaidia, basi tu basi. Nikaona nifanye tu hii kazi ya sanaa. Sanaa hii nilianza mwaka 96 mpaka leo hii naifanya hii kazi.
Sijui kama wewe mtazamaji wa Yubox 96 kama ulikuwa umezaliwa, lakini ningependa kujua mafanikio makubwa sana ambayo umeyapata kupitia sanaa hii, licha ya kuwa unaweza ukalisha familia na ukakidhi mahitaji ya watoto.
Mafanikio ya hii kazi, nimefanikiwa kujenga nyumba. Nimejenga kama nyumba ya vyumba kimoja na sebule. Nyingine nimemalizia mwaka jana, ilikuwa ni ya vyumba 3 na sebule moja. Basi kwa hiyo kwa hii kazi ndio imenisababisha kuwa na sehemu ya kulala na kujihifadhi vizuri kulingana na hii kazi.
Natamani niongee na hawa vijana nijue kitu gani ambacho kiliwasukuma wao kuingia katika hii fani ambayo wao wameiona inawaingizia kipato. Karibu sana.
Mimi kuingia kwenye fani hii ni kuenzi mababu zangu, ambao babu zangu walikuwa na fani hii. Mimi kipindi nazaliwa nimekuta babu zangu wao kwenye fani hii. Sasa mimi kadri unapokwenda inavyokwenda mpaka imefikia na mimi ibidi kulisi. Mpaka sasa hivi nimelisi fani hii na ninafanyia kazi hii fani. Na si fani hii, na kazi zingine nafanya, kwa maana isipotokea naenda mimi kazi yangu ni machinga, nazunguka. Nikishazunguka nikipata riziki familia yangu inakula.
Aya, asante. Kwa upande wako kitu gani ambacho kilikusukuma kuingia katika hii fani?
Mimi kifana kilichonisukuma kuingia kwenye fani kwa sababu ni ngoma ya nyumbani, kama jinsi nilivyojaribu kueleza mtangazaji. Kwa hiyo katika nikitoka hapa nikipata 250 najua kwamba hii 250 igawaneje. Angalau ni moja nipeleke kwenye maisha yangu, katika kwenye matumizi yangu, nyingine natunza katika mfuko. Nikitoka hapo najua kwamba nitafanyeje angalau niendelee na kipaji changu.
Nimekutana na wakina dada machachari kabisa. Bila shaka umeona show yao nini wanafanya. Natamani tu kujua kitu gani ambacho wewe kwa upande wako kilikusukuma kuingia katika kikundi hiki.
Nilikuwa bado mdogo mdogo sana. Nadhani nilikuwa nimemaliza standard 7. Kakuta watu wanacheza ngoma za series. Kwa hiyo nikapenda, yani kuna mwalimu mmoja alikuwa amepaka yale mapoda, kavaa na singa nini. Yaani nikapenda jinsi alivyokuwa akicheza ile ngoma ikanivutia. Kwa hiyo ikabidi na mimi niende nikawaombe.
Vijana wengi sana kucheza ngoma za asili imekuwa ni nadra sana kwa sababu wanaona ni ushamba, wengi wanakimbilia kucheza mabongo flava na vitu vingine. Lakini wewe kwa upande wako, kwa nini bado uko katika ngoma za asili?
Kwa kweli mimi bado niko kwenye ngoma za asili kwa sababu najua ndo asili yetu Mtanzania. Mimi ni Mtanzania halisi. Kwa hiyo niko kwenye ngoma za asili kwa sababu najua ndo asili yangu. Mimi Mwafrika, asili yangu.
Huyu yeye anasema hii ni asili yake, ni chimbuko lake. Lakini dada, natamani na wewe kwako nijue tena kitu gani ambacho kimekusukuma hadi kuingia katika hii fani?
Mimi kwanza nimeingia katika mziki kuanzia nyimbo za asili. Mimi nilikuwa nacheza danso, hii miziki ya danso ambazo ni nyimbo za kizungu. Kwa hiyo kwenda kwenye miziki hiyo danso nikajikuta kampani nyingi nayopata ni ya miziki mchanganyiko. Unapiga boringo, unapiga asili, unapiga taarabu, bongo flava. Nikajifunza kwamba basi nisikalili aina moja ya mziki. Nimezunguka, katika kuzunguka ndo nimekutana na hii bendi ambayo ni Dogoli ya Ukerewe.
Mimi ni kushukuru wewe mtazamaji wa Yuboxtv. Bila shaka umejifunza kitu kikubwa sana. Lakini pia nimshukuru baba hapa upande wangu wa kushoto kwa sababu yeye aliona ndoto na akawaajili watu wengi zaidi, na si walemavu tu, lakini hata wale wazima. Kama ulivyoona walikuwa wanatumbuiza hapa jukwaani. Mimi ni G Miles, hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunatambulika kama Yuboxtv. YouTube usisahau kusubscribe hapo chini na kutuachia comment umechukuliaje kipindi hiki. Asante sana.
Yuboxtv.
Ninakuomba, ninakuomba, ninakuomba tena usiondoke bila kusubscribe hapa chini na kuturn notification. Waswahili wanasema kubonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kupokea matukio yote ambayo yatakuja hapa. Lakini tukutane kwenye video zinazofuata. Hii ni Yuboxtv, tunaipa nguvu kesho yako.